Tusomee 6:1-3 wa Efeso.
You read for us. Ephesians 6, 1 to 3.
Hili ni hakika.
This is for certainty.
Msiwe tu upande wa mazuri peke yake.
Do not be on the side of goodness only.
Ulimwengu wa leo unataka mazuri peke yake.
The present world, you only want good things.
Mtu anayehubiri mazuri peke yake.
A person who is preaching good things.
Hapa kwa ufunuo aliopewa baba missionary.
He's the revelation that was revealed to our father missionary.
Amen.
Amen.
Hapana.
No.
Wewe wataka mteremko tu.
But you want things which are sloppy.
Oh, utapata.
Oh, you are going to get. You are going to get.
Utapata. Kukosa kuko.
There is missing also. There is also missing.
Kukosa pia kuko. Usiamini kupata kila siku.
Don't believe in getting every time.
Sasa umekosa, angalia kwa nini nakosa.
So you have missed. You have to seek and know why have you missed.
Je, ni jaribu limekuja?
Maybe a temptation has come.
Lakini aaminie Mungu ambaye anakaa la Mungu, hata amekosa, utaona amekaa hapa.
But whosoever believes in God, who is believing the word of God, even if he has missed, you find that he's staying together.
Anamngojea Mungu.
He's waiting for God.
Anakutubu dhambi na kuacha.
He's repenting his sins and forsaking them.
Haendi kando.
You don't go away from there.
Aaminie haendi kando.
Whosoever believes does not go away.
Kukosa kuko.
Missing is also there.
Kuumwa kuko.
There is also falling sick.
Na kupona kuko.
And there is a healing also.
Na ukiona mzima tena ujue kuumwa kuko.
And if you find that you are whole, and you should also know that is falling sick.
Msiwe watu wa kuamini mamoja.
Do not believe one way.
Asemaye nimepona huwa aliugua.
Whosoever says I'm healed, that means he has suffered.
Haleluya.
Hallelujah.
So kuugua kuko.
So there is suffering also.
Na kuugua kunakokuja tena ujue kupona kuko.
And suffering comes, and you should also know there is healing.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ.
Aaminie hilo anakaa.
Whosoever believes in that will stay put.
Ana hakika na hilo, anakutulia.
He's very sure with that. And he'll become.
Hata hangaika tena humu.
He does not wander here and there, or where looking for roots here and there.
Sijui mwenye mizizi yuko wapi? Anajua hili halijakuwa.
He knows that this one has not yet come, and this problem has come.
Mashaka haya yamekuja. Je, nimemtenda Mungu dhambi wapi?
Maybe have I committed a sin to God?
Amen.
Amen.
Maana anaamini pia dhambi ni chukizo kwa Mungu.
Because you believe that sin is an offense to God.
Ana hakika na hilo kwamba dhambi ni chukizo kwa Mungu.
You are very sure with that. That sin is an offense to God.
Inafanya Mungu akae kando na mtu.
It makes God to go away from you.
Utaona amekaa anatafuta.
So you find that you are put, you are seeking.
Hata niombe.
For me to pray, yesterday and yesterday I prayed and I saw this.
Jana na juzi niliomba nikaona Mungu afanya. Na leo sipati.
And today, I'm not getting.
Nimemtenda Mungu wapi dhambi?
So where have I committed a sin to God?
Ni lipi la Mungu nimeliacha?
In which word of God have I forsaken?
Haleluya.
Hallelujah.
Hiyo ndio kazi ya mtu wa Mungu.
That is the work of a man of God.
Aaminie Mungu.
Whosoever believes in God. You read for us.
Tusomee.
Enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri, ukae siku nyingi katika dunia.
Children, obey your parents in the Lord, for this is right. Honor thy father and mother, which is the first commandment with promise, that it may be well with thee, and thou mayest live long on the earth.
Haleluya.
Hallelujah.
Hili neno ni hakika.
This word is for certainty.
Neno hilo ni hakika.
That word is for certainty.
Enyi watoto, tii baba na mama.
All children, obey your father and mother.
Hilo ni hakika.
This is for certainty.
Heshimu baba na mama.
Honor your father and mother.
Amri hii ndio amri ya kwanza yenye ahadi.
This is the first commandment with a promise.
Duniani upate heri,
On earth you may be blessed, and again you live long.
kae siku nyingi. Si kwamba hutakufa, utakaa milele.
It's not that you're not going to die.
Siku nyingi ziwe za amani, siku nyingi ziwe za baraka.
Many days of peace, many days of blessings. You are married, you together husband, many days of peace.
Umeolewa wewe na mume, siku nyingi ziwe za amani. Kuparuzana kuko, kuitalifiana kuko, lakini siku nyingi ziwe za amani.
Conflict is there, or there is differing also, but then many days, there should be peace in the house.
Hata mjapo kosa kuelewana kidogo, mara mara mmepatanishwa,
Even if maybe you differ somewhere, but another time you come into agreement.
mnakusameheana.
And then there is forgiving one another.
Maana tangu kule kwenu ulikuwa huweki chuki kwa mzazi, ulikuwa ukionywa unaonyeka,
Because right from your home, you did not store hatred in your heart. Whenever you are warned, you could accept the warnings.
ulikuwa ukikosea mzazi amekukemea, unasema mama nisamehe, na kweli unageuka.
Wherever you made an error and somebody rebukes you, you say, my mother, forgive me. And truly you change.
Hata hapa kwa mume na hapa kwa mume napo utapewa uwezo wa kusema nisamehe,
So even now when you are married, you're given the power to say, forgive me.
maana uliweza tangu kule kwa baba na mama.
Because you are able to do it right from your father and mother.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini ikiwa kule uliona kumwambia mama nisamehe ni upumbavu.
But if there, You saw that asking for forgiveness from another was foolishness.
Unaona anasumbua, anasumbua, ana maneno mengi, hata kwa mume nako
You think that he's disturbing you. She's prating. Even at your husband also.
utapewa ukaidi wa kusema nisamehe.
You'll be very obstinate. You cannot say, forgive me.
Ndio vita havitakoma hapo.
That's why the conflict never stops.
Tangu huko
It is right from your home,
utokako mpaka uendako.
where you came and where you are going.
Laana huandama mtu kutoka utokako mpaka uendako.
Curse will pursue you right from where you're coming from and to where you're going.
Na hili neno ni hakika.
And this is for certainty.
Haleluya.
Hallelujah.
Vile ninavyosema ndivyo hivyo.
Exactly the way we are reading, that's how it is.
Msiruke maneno ya Mungu.
Do not jump the word of God.
Mwataka yale mazuri tu ya kupona, ya kuokoka.
Or you want only the good things of being healed and being blessed.
Kinasema upate heri duniani ukae siku nyingi.
It says you may be blessed on earth and live long.
Hiyo ni hakika.
That's how it is written.
Ukiona leo huna heri katika maisha yako, hata umeajiriwa, lakini uwezo wa kuheshimu mkubwa huna.
If you find that today you have no blessedness, even if you are employed, but then the ability to honor the boss is not with you.
Mkubwa wa kwanza ni baba na mama.
The first one is your father and mother.
Bosi wa kwanza ni baba na mama.
Your first boss was your father and mother.
Manager wa kwanza ni baba na mama.
Your first manager was your father and mother.
Ni baba na mama wa kukuzaa au wa kukulea.
It's your father and your mother. The one who begat you or the one who brought you up.
Awe ni nyanya yako lakini alikulea,
Maybe your grandmother, but she brought you up.
ukamfanyia mizaa, we nyanya usinisumbue.
And you are joking to her, don't disturb me.
Maana mama yuko mbali, baba yuko mbali, au we ni yatima, ukadharau nyanya anakuonya.
Because maybe your mother was far away, or your father was far away, or maybe you are an orphan. You despise your grandmother when she was warning you.
Hivyo unakomaa na ukaidi wa kutoonyeka, maana huyo ndiye mzazi wako.
So that way you are growing up being obstinate. Because that is your parent.
Utaenda mahali unapaswa kutii ili upate madaraka.
You go to a place that you may obey and be promoted, but because you never recognize your grandmother, you are taking her to be a grandmother.
Kwa vile hukutambua nyanya, ulimchukulia ni nyanya tu. Na hapa Afrika nyanya haheshimiwi, anaitwa mke.
In Africa, a grandmother is not honored. She's called a wife.
Kule kwetu nyanya ni mke.
At home there, we are calling the grandmothers our wives.
Unaweza kumtania, unaweza kumtukana, nyanya hasikizwi kule kwetu.
You can joke to her. You can even abuse her. You don't listen to your grandmothers.
Na yeye ndiye shina la ukoo wote.
And she's the root of all the whole generation.
Baba hangekuweko ni huyu huyu, shangazi hangekuweko ni huyu huyu, baba mdogo hangekuweko ni huyu huyu, ungekuwa na mjomba ni huyu nyanya, ungekuwa na shemegi ni huyu nyanya.
The father wouldn't be there if you are not for her. The aunt wouldn't be there if it were not for her. Your uncle wouldn't be there if it were not for her. You never had an uncle if it were not for your grandmother. You never had a sister-in-law if it were not for this grandmother.
Ndio nyanya ni wa kuheshimiwa tena vikubwa.
So the grandmother is supposed to be honored more.
Lakini tabia yetu ya Afrika, nyanya anaitwa bibi ni mke.
But then our habit in Africa, the grandmother is called a wife.
Shetani alitia mizaa hiyo ili watu wasiokoke.
The devil made us to joke to her that we may not receive salvation.
Na anakuonya kama baba angekuonya.
And she's warning you like your parent.
Nasema wewe nyanya usinisumbue.
You are saying, our grandmother, don't disturb me.
Wasema hati mimi nachelewa nje.
You are telling me that I come home late.
Kwani wewe hukuchelewa nje?
Didn't you come home late at your time?
Oh. Utapatwa na magonjwa hayana dawa.
Then diseases will come upon you that we have no treatment because there is a parent you are not receiving.
Maana kuna mzazi hapa humsikii. Ndio wengi mko humu wasumbuka humu.
That's why many of you are here but suffering.
Mlelewa na nyanya zenu mkawafanyia mizaha.
You are brought up by your grandmothers and you are joking to them.
Utaolewa wafanyia mume mizaha hivi.
You will be married and you find that you are joking to your husband.
Mama vyao wamfanyia mizaha hivyo hivyo.
Many of you will be joking to your husband.
Anakuonya anasema wewe sio ulinioa.
He is warning you and then you're telling you, you are not the one who married me.
Na hata usipomwambia hivyo lakini humsikii.
Even if you don't tell him that, but then you're not receiving him.
Na ni mama wa watu huyu.